Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ya labda nianze kwanza na hili la kamati ya Bunge. Ni kwamba ni kweli tulikuwa tuna semina ya na kamati za Bunge, in fact ni kamati ya hesabu za serikali na kamati ya uwekezaji ya mitaji. Na nia hasa ni jambo la kawaida huwa tunafanya, ni kufanya wawakilishi wetu wawe kweli wanauelewa wa hizi shughuli ambazo wanazisimamia. Kwa hiyo huwa tunakuja tunaeleza mambo yaliyopo kwenye shirika, changamoto, utatuzi wake, lakini na kuwapa pia wao fursa ya kutuuliza ni nini kinaendelea, dukuduku walionayo, huduma zetu, walipo sehemu ambapo wana wasiwasi wenye maswali, basi ni kuhakikisha kwa kweli wanapata uelewa, lakini na sisi pia tunapata feedback au tunapata mrejesho kutoka kwao kwa huduma na utendaji wetu wa kazi.
Okay. Tuko kwenye ushindani hasa katika soko la Afrika Mashariki. Tunazisikia ndege za nchi jirani zikitajwa hasa katika huduma, na sisi ATCL tunakwenda katika kushindana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shirika letu pia linakuwa ni shirika kubwa Afrika Mashariki. Rwanda kuna ndege ambayo inaondoka ikiwa mtu anaweza kufanya mawasiliano akiwa angani mpaka ya mtandao. Kwa Tanzania yenyewe mmejipanga vipi?
Nafikiri hujapanda ndege zetu hivi karibuni. Ndege zetu zote kubwa zina mawasiliano. Unaposema Wi-Fi, ndege za Airbus zina Wi-Fi, ndege za Dreamliner zina Wi-Fi, na ni ndege za kisasa. Tuna ndege za kisasa sana. Kwa hiyo hili sio tatizo kwetu, na ni mojawapo kwa kweli ya vitu ambavyo vinatupa nguvu ya ushindani kwamba ndege zetu ni za kisasa na ni ndege mpya. Kwa hiyo sioni kama kwa Afrika Mashariki au na Afrika hata dunia kwamba ndege za Air Tanzania unaweza ukasema hazilinganishwi labda na ndege za mashirika mengine.
Okay.
Pengine hili la Yanga sasa. Mheshimiwa Rais amesema kwamba hili la ndege kwamba itakuwa inawapeleka Yanga kwenye michuano hii ya kimataifa hasa katika hii hatua ya fainali. Pengine hilo limekaaje sasa na uhakikishie mashabiki sasa kwamba mashabiki pamoja na wachezaji wao.
Asiye ni wafanyabiashara, sasa hiyo ni fursa. Sio mara ya kwanza sisi ndege yetu inakodiwa na inachukuliwa na watu wengi. Simba wameshachukua, Yanga wameshachukua, lakini hata watu wengine tu kwa matumizi, jeshi tunaenda kubeba wanajeshi. Juzi tumeenda kurudisha Watanzania ambao walikuwa wamekwama huko Sudani, na leo Mheshimiwa Rais ameona kwamba hili walilofanya Yanga ni swala ambalo linatakiwa kwa kweli lipewe heshima na utambulisho wa kitaifa, na akajitolea yeye kutumia ndege zetu, narudia, kutumia ndege zetu, kwamba serikali itatoa ndege na kama itatoa, sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi.
Okay.
Hatujui, labda atawaambia PlayStation pelekeni ndege, lakini sisi tunasema tuko tayari, na kwa kuangalia hasa huko ni mbali, inatakiwa ndege kama ya Tanzania tu ambayo tunayo. Kwa hiyo tunawaambia Yanga wawe tayari, sisi ndege zipo zenye uwezo huo, na kuwafanya wachezaji wafike, utafikiri hawajasafiri. Nia yetu washinde, na ndege za kuwafanya washinde zipo.
DG sasa tumeona pengine tumekuwa tukizoea zikienda sana inaenda pengine mashabiki pekee au wanaenda wachezaji peke yake. Pengine sasa mnaweza au mmeweka plani yoyote sasa ya pengine kubeba hata mashabiki au kuanzisha ruti ya dharura pengine kwenda huko kwa wale ambao watataka kwenda kuishabikia Yanga?
Sasa huo utakuwa ni utaratibu wenyewe watakaoamua, lakini Mheshimiwa Rais ameshasema anatoa ndege, na alisema anatoa ya kuwabeba Yanga na washangiliaji, si ndivyo alivyosema bwana? Sikumsikia, nimeona, lakini anatoa kwa timu ya Yanga nafikiri na mashabiki. Sasa mashabiki wajipange wao, Yanga watakuja na utaratibu, nafikiri na wizara inayoratibu nayo itakuja na utaratibu, wanakwenda vipi, wanarudi vipi. Lakini swala la ndege, mkuu wa nchi ameshaliamua hilo kwamba ametoa ndege ya kuwapeleka Yanga, kwa maneno yake, iwasubiri wamalize kucheza, vijana warudi ndani ya ndege na kombe waletwe hapa Tanzania. Na hiyo ndege ni ya Air Tanzania.
Mashabiki
Ikiwa na tutatoa ndege kubwa. Kwa hiyo wao, sisi tuna ndege ya watu 260 kama wanafika watuambie. Tuna ndege ya watu 130 na kitu kama wanafika watuambie. Tuna ndege ya watu 75 kama wanahitaji watuambie.
kwa zote zinaweza
Lakini Kwa mimi nasema ndege ile kubwa ndio itawatosha Yanga.
Leo ni siku muhimu kwa waheshimiwa wabunge, wamepata nafasi ya kuelezewa namna kampuni yetu ya ndege nchini inavyofanya kazi, lakini zaidi pia wamepata nafasi ya kuuliza maswali, lakini wamepata nafasi ya kushauri, na asilimia kubwa wamepongeza management ya ATCL inavyofanya kazi na namna ambavyo watu sasa hivi kusafiri hawaoni ni anasa, wanaona ni necessity, ni muhimu katika kuokoa muda, lakini katika kufanya shughuli zao ziende mara moja. Na kwa maana hiyo basi, wameuliza baadhi ya maswali ambayo walitaka kufahamu. Kwa mfano, wameuliza tumejipangaje kama serikali kupitia ATCL kuteka soko upande wa Afrika Mashariki. Wameuliza maswali mengine ambayo wanatamani kuona kampuni yetu inakwenda kila mahali, wanatamani kuona kwamba mapato yanaongezeka, wanatamani vitu vingi vimeulizwa. Lakini ulimwengu wa leo, kwa sababu aviation industry inakuwa kwa kasi, na mfano rahisi tu, mtu unaposafiri kwa ndege kutoka hapa Dodoma kwenda Dar es Salaam unalipa fedha kidogo nyingi kulinganisha na basi, lakini kitu kinachofanya kwenye ndege gharama iwe kubwa kidogo kulinganisha na basi ni kwa sababu ya muda wako unaookoa katika kwenda kufanya shughuli zingine. Na ndio maana sasa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kujenga viwanja vya ndege vingi sana hapa nchini, na hata katika bajeti inayoendelea tunaendelea kujenga viwanja vya ndege, na hata bajeti ijayo kuna bajeti ambazo zimetengwa kwa ajili, kuna fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuboresha viwanja vingi vya ndege. Kwa kadiri tunavyoboresha viwanja vya ndege ndivyo tunampa challenge ama changamoto kampuni ya ATCL iendelee kuongeza ndege nyingi zaidi. Na kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba usafiri wa ndege sio anasa, ni usafiri muhimu kwa dunia ya leo. Na kwa maana hiyo basi, wametoa wito kwamba tuongeze hata kuboresha viwanja vyetu vya ndege, ndege ziwe zinatua hata usiku, isitue tu ikifika saa 12 jioni ndege zipaki, kwa kuongeza ule ufanisi. Ndio maana serikali pia imekuja na bajeti ya kuboresha viwanja hivyo, hata kufunga taa za kuongozea hizi ndege usiku na mchana, hata wakati wa ukungu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamezungumzwa, na mimi nitumie fursa hii kwa Watanzania wote kwamba kampuni yetu ya ndege inaendelea kufanya vizuri licha ya changamoto zilizopo, na hakuna shirika duniani linalopata asilimia faida 100, bali faida yake inapatikana kutokana na, kwa mfano, Mheshimiwa Rais alileta nchi kwa pamoja na kuitangaza duniani kupitia Royal Tour. Watalii wameongezeka sana hapa nchini, fedha nyingi sana za kigeni tumezipata. Kwa hiyo shirika letu la ndege katika kuwafanya wale watalii wasafiri kutoka kwa mfano Dar es Salaam kwenda Arusha wanatumia ndege zetu za ndani, labda kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Katavi, Dar es Salaam kwenda Kigoma, zote hizi ni ndege za ndani. Kwa hiyo kunakuwa kuna multiplier effect kwamba faida yake haiwezi kuonekana moja kwa moja kwa ATCL, lakini itaonekana katika mzunguko wa fedha zile katika sekta zingine. Kwa ndio muhimu wa sekta hii ya anga. Hata mashirika mengine mengi makubwa duniani yanapata hasara, lakini hawaachi kufanya biashara hiyo kwa sababu wanajua wana target upande wa sekta zingine.
Kuna ndege mbili ambazo ziko kwenye matengenezo, zingine zinaendelea na usafirishaji. Pengine tuhakikishie sasa, kwa sababu tumekuwa tukiona mitandaoni watu wakizisema ndege za ATCL kwamba kuna changamoto sometimes zinatokea angani, wanapata hofu na nini. Hebu tupe uhakika sasa kwamba usafiri wa ATCL una asilimia ngapi sasa, na zile ndege ambazo ziko kwenye matengenezo ni lini zitarudi?
Usafiri wa kwanza ndege, hususani kampuni yetu ya ndege ATCL, ndege zake zote ni mpya, hiyo eleweke. La pili, zina usalama mkubwa sana. Kwa hiyo ni watoe hofu na mashaka wa Tanzania kwamba ndege zetu za ATCL, na ndio maana mainjinia wetu kupitia mkurugenzi wa ATCL Engineer Matindi, ikiona kuna itilafu yoyote, hiyo ndege hawezi kuirusha, lazima ifanyiwe matengenezo kwanza, na ikibidi hata kwenda. Na bahati nzuri zaidi uwezo umeshafanyika kwa wataalamu wetu hapa nchini, wamejengewa uwezo na chuo karakana kubwa iko pale Kia Kilimanjaro Kadiko. Kwa hiyo ndege zetu zinaenda kubadilishwa kule, ikibidi hata kuwatafuta wataalamu kutoka nje.
Lakini hii yote ni kuzifanya ndege zetu ziwe salama. Kwa hiyo hakuna ndege inaweza kupangiwa ratiba ama kuruka kama haijathibitishwa na wataalamu wetu. Na ndio maana umeona hakuna, tunamshukuru Mungu hakuna ajali yoyote imeweza kutokea ambayo imetishia uhai. Kwa maana hiyo, maana yake ni kwamba tayari wataalamu wetu wanazikagua kila itwapo leo. Na ndege hizi hauwezi kusema unazirusha kwa sababu hii ni taaluma ambayo inamfanya kwanza wale maengineer wetu, kwa sababu kuna masaa kadhaa kwamba ikiruka masaa kadhaa lazima iende kufanyiwa service. Kuna muda fulani kwamba ikiruka lazima ifanyiwe kitu fulani, check up na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba ndege zetu ni salama na ndio maana zinaendelea kufanya kazi. Na bahati nzuri zaidi ndege za ATCL zote zina engine zaidi ya moja, maana yake zina engine mbili. Kwa maana yake kuna assurance ya hata ikifeli engine moja, engine nyingine inaweza kufanya kazi na mkafika salama mwendako.
Okay, sawa. Kumekuwa na semina ya muda mrefu kidogo, pengine tupate tu brief kilichokuwa kinaendelea.
Asante. Kikubwa ni shirika letu la ndege Air Tanzania siku ya leo imetoa semina kuelezea hususan mwelekeo wa shirika letu la ndege, lakini pia kwa ujumla utendaji kazi wake. Kama tunavyofahamu, shirika letu limefufuliwa tena kuanzia mwaka 2016 na serikali, lakini bado serikali ya awamu ya sita imeendeleza ufufuaji huo na uboreshaji wa utendaji kazi wa shirika letu la ndege. Na kama wote tumeshasikia, hivi karibuni tunatarajia kupata ndege yetu ya mizigo, lakini pia mwezi wa 9 ndege aina ya Boeing 737 tunatarajia pia kuipokea. Kwa hiyo ni maboresho ambayo kama serikali tunaendelea kuyafanya, lakini pia tumeona ni muhimu kwa bunge letu pia kuelewa, na kama unavyofahamu bunge linaishauri serikali. Kwa hiyo kupitia bunge basi nao wanakuwa na maoni yao, wanatushauri sisi serikali na serikali tunaendeleza. Kwa hiyo kwa ujumla semina ilikuwa na malengo hayo na imeenda vizuri na tumeweza kuwafuatilia wabunge wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano kiundani zaidi.
Okay. Kumekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata ndege mpya kutoka nje ya nchi, lakini suala la uendeshaji wa hasara umekuwa ni kila mwaka. Kwenye hilo pengine mmejipanga vipi ili kuweza kuondoa hali hiyo?
Kwanza niliweke vizuri kuwa hasara ya shirika letu la ndege ukiliangalia ni hasara ambayo ni toka shirika kabla halijafufuliwa. Nitoe tu mfano, mwaka 2016 shirika lilikuwa linadaiwa bilioni 236 na wakati ule tulikuwa na ndege moja. Lakini leo tunavyosema serikali imeendelea kulipa madeni na kwa makamba hadi leo serikali imelipa madeni jumla ya shilingi bilioni 135. Kwa hiyo tumelikata nusu, lakini pia tuna ndege 11. Kwa hiyo nichelee kusema tu kuwa deni lile la serikali au hasara ile ya serikali inapungua. Kwa hiyo kuna improvement katika hilo eneo. Si kama tuna deni kubwa sana ambalo au ile hasara ambayo inasemekana ni ile ya nyuma. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna mwendelezo mzuri na huko mbeleni tunatarajia kuwa ile hasara itazidi kupungua kutokana na ndege tunavyoendelea kununua, lakini pia wigo wetu ambao tunavyoendeleza kuutanua wa wateja, lakini pia na business plan ambayo tumeiweka ya miaka mitano mitano, tunaamini kuwa hasara itaendelea kupungua.
Ndege ngapi ambazo zinafanya kazi sasa hivi kwa shirika la ndege?
Ndege ambazo zinafanya kazi katika 11 ni 9, mbili ziko kwenye matengenezo, lakini nazo karibuni zitarudi katika kufanyaji kazi wake wa kawaida. Kuna jingine?